السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, ba'd. Ndugu zangu wakiwemo wanafunzi wetu wapendwa na pia wakiwemo wale ambao wanafuatilia channel yetu kama hii Education First, Elimu Mwanzo, twawapa pongezi wanafunzi ambao walifanya mtihani wao wa oral na wale ambao bado hawajaendelea kufanya pia tuwaombea wafanye kwa usalama, wafanye vizuri, wafaulu. Sisi letu ni kuombea dua na nyinyi lenu ni kuomba dua zaidi na kufanya bidii na kujitahidi katika masomo yenu. Tukimaliza oral, bila shaka tufuatilia na paper 2 na paper 1, tufuatilia na paper 2 na vile vile tufuatilia na paper 1. Paper 1 ni mambo ya listening, mambo ya kaseti ile, na washua kaseti wasikiliza pale. Paper 2 ndani kuna grammar, ndani kuna mambo ya kusoma passage mutalaa, ndani kuna mambo ya insha na barua. Kwa hivyo nimependelea mwanafunzi mtazamaji, kidogo nikukumbushe mawili matatu yanayohusiana na mambo ya barua, kwa sababu barua kuna vile inavyoandikwa na ni wengi katika wanafunzi wanafeli katika kuandika barua. Ile bodi yake peke yake, ile barua yaandikwa, mwanafunzi ashindwa kuandika. Wacha na yale mambo ambayo yako ndani, labda katika Kiarabu pengine mtu asumbuka, lakini barua yenyewe tu ile muundo kuandika, mwanafunzi ashindwa kabisa kuandika muundo kama ule. Kwa hivyo leo mimi nitakufundisha, nitakueleza namna ya kuandika barua, na biidhnillah leo tutaanza ama sahihi tutaanza kukufundisha namna ya kuandika barua rasmi, arrisalatu rasmiya ama official letter, barua rasmi. Tutakufundisha namna ya kuandika barua rasmi. Barua rasmi ni kama vipi? Kama labda kuomba kazi, labda kuomba msamaha, labda pengine katika kampuni, labda ukitaka kuajiriwa pengine, hiyo ni barua rasmi. Kwa hivyo hiyo ile ndio tutaeleza barua rasmi vile yaandikwa, sababu wengi wakosea, washindwa kutofautisha baina ya kuandika barua rasmi na vile vile kuandika barua ambayo ni ya kirafiki ambayo si rasmi. Kwa hivyo tutakufundisha namna ya kuandika barua rasmi na barua ya kirafiki biidhnillah. Leo tutakufundisha kuandika barua rasmi, ama kwa muda huu nitakufundisha namna ya kuandika barua rasmi. Naam, nimekuandika maelezo hapo, utayaona kabisa vile yaandikwa barua rasmi. Tutakuwa tunasoma haya maelezo, tunatafsiri, ndio wewe na wewe mwanafunzi ufuate hii video yetu vizuri, haya maelezo, uchukue kitabu chako uanukuu polepole, kisha wapitie uweze kuhifadhi, ujue baada hapo takana uandike hivi, baada hivyo andike hivi, baada vile andike vile, kuliko tu kuangalia video kisha kuacha vile vile. Kwa hivyo ni lazima kwa mwanafunzi ajue namna ya kuandika barua rasmi ambayo ina 15 marks na vile vile insha ina 15 marks, kuchanganya zote hizo ni 30. Kwa hivyo ukiacha hii 15 marks ipotee tu rahisi rahisi ya barua, ima barua rasmi ama barua rafiki, utakuwa umeingia katika hasara, sababu huwezi jua kule mbele utakuwa umefanya vipi, na lengo lako ni kupata daraja za juu, si kutoka katika labda utoke katika hii kama wengine sema mimi nitaka sipate hii tu. Lengo lako uwe na malengo, una lengo gani wewe? Na hii Arabic kama tunavyosema ni somo ambalo la booster. Kwa hivyo hata A pia ukitaka unaweza ipata kwa Arabic, lakini mpaka uamue. Huwezi kupata A kwa wewe ni mvivu ama unalalalala, mpaka ujifanye bidii kabisa, hii A unaweza ipata. Kwa hivyo barua rasmi yaandikwa vipi? Barua rasmi nimekuandika maelezo hapo. Ya kwanza vile utaanza, yahtaju talib ila muraat kaifiyat kitabati rasail rasmiya, anahitajia mwanafunzi kuchunga, ila muraat, kuchunga kaifiyat kitabati arrasail rasmiya, namna ya kuandika barua rasmi. Arrasailu rasmiya tahmilu awal, barua rasmi nabeba jambo la kwanza nini anza nao? At-tarikh, unaandika tarehe. Katika mwandishi wa barua zamani ilikuwa kuna vile barua rasmi yaandikwa, na sasa hii kuna muundo wa sasa mwandiko. Mimi nimependelea muundo wa sasa ambao ndio bora zaidi na rahisi zaidi kuliko muundo wa zamani. Kwa hivyo tutatumia muundo wa sasa, hatutumii ule muundo wa zamani. Lakini kama ule muundo wa zamani upo unajua pia ukiandika pia si shida, lakini mimi nimependelea utumie huu muundo wa sasa ambao waandikwa kwenye barua, na ni muundo ambao mwepesi na muundo ambao mtu anaweza andika na haumsumbui zaidi kama ule muundo wa zamani. Kwa hivyo at-tarikh, unaanza na at-tarikh alladhi tursal fihi risala, Tarehe ambayo yatumwa ile barua arrasmia, ile barua rasmi. Taonyesha ni vipi? La budda an tuktaba tarehe, lazima iandikwe tarehe bil arabia, iandikwe kwa lugha ya Kiarabu, walaysa bil injilizia, na wala isiandikwe kwa Kiingereza. Tarehe ni lazima iandikwe kwa Kiarabu na isiandikwe kwa Kiingereza. Yangu nimeandika kwa Kiingereza, lakini tuweze kubadilishia pia. Ona vile nimebadilisha, nitakubadilishia, itabadilika, itakuwa ya Kiarabu. Utaona vile nimekubadilishia, utaona. Kwa hivyo tarehe ni lazima uandike kwa lugha ya. Kwa hivyo kama tulivyosema, tarehe la budda an tuktaba tarehe bil arabia wa laysa bil injilizia, lazima tarehe iandikwe kwa Kiarabu na si kwa Kiingereza. Ndio pale nimekuandika mimi tarehe, kakuandikia pale mimi sasa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018. Wewe utaandika tarehe ya ule mtihani ambao utakaofanya ambao ni paper 2 na ule mwaka. Mimi nimekuandika tarehe 9 mwezi wa 3 2018. Wewe uandike hivyo, utaandika tarehe ya ule mtihani umefanya, labda kama tarehe 29 utaandika hapo, mwezi wa 11 utaandika hapo, mwaka 2022 utaandika hivyo. Hiyo mimi miladi, yani tarehe ya Kizungu. Sawa? Kisha mimi nikakuandikia sasa. Nikakuandikia hapo mithali, mfano wa tarehe, mfano mimi nikakuandikia pale tarehe ndio hiyo. Sawa? Kisha jambo la pili, hiyo ni awalan. Jambo la kwanza jua ni tarehe. Jambo la pili, makanatu shakhs alladhi tursal ilayhi risala, makan, mahali pa ule mtu ambaye amtumia ile barua. Makanu shakhs alladhi tursalu ilayhi risala, mahali pa ule mtu ambaye amtumia ile barua. Lazima tujue mahali gani ile barua yaenda. Sawa? Mimi nikakuandika mithali, mfano ila rais asharka, hii inaenda kwa kiongozi wa kampuni, labda kama ni kampuni ya Coca-Cola, kampuni ya simenti, kampuni ya nini, au ila mudira almadrasa, kwa principal wa shule, labda inaenda shuleni, labda nitakuomba kazi shuleni. Sawa? Jambo la pili. Jambo la tatu, lazima uandike taktubu almawdhu, uandike ile topic alladhi, ambapo kwamba tuktabu anhu, ambao wataka kuiandikia ile barua, watustiruhu, na utaipiga mstari chini. Hili ni jambo muhimu sana, mwanafunzi lazima ujue ile topic waiandika. Mfano mimi nitaka barua ya kuomba kazi, naandika topic yangu almawdhu, kama mfano vile huko talabu amal, nataka kazi, au talabu alwadhifa, sawa, nataka kazi. Kwa hivyo chini yake ile maudhui umeshaandika, chini yake uipiga nini? Uipiga mstari. Tumeelewa nafikiri hapo wanafunzi, chini yake uipiga mstari. Haya, rabia, jambo la nne, ujue tuktabu bishaklin mujaz anil umur allati tatahaddath anha bihaythu takuna lughatan sahihatan mafhumatan. Rabia ya nne, tuktabu bishaklin, yaandikwa hii barua bishakli mujaz, kwa ufupisho kabisa, anil umur, juu ya mambo allati tatahaddath anha, ambao wataka wazungumzie, bihaithu takuna lughatan sahihatan mafhuma, na lugha iwe sahihatan, ni lugha ambayo iko sawa, mafhuma, ni yenye kueleweka. Sio unaandika barua hueleweki umesema nini. Na hapa katika kuandika barua na wanasi wanafunzi mchunge adhamair. Adhamair ni muhimu sana. Ta kuandika barua, mimi nilienda, uchunge dhamair, utasemaje kwa lugha ya Kiarabu? Mimi nilienda, ana dhahabtu. Mimi ninakula, ana akulu. Sisi tulienda, dhahabna. Kwa hivyo uchunge dhamair, usiandike broken Arabic. Kwa hivyo lazima barua moja ya kwanza uandike bishakli mujaz, uandike kwa ufupisho. Enda direct katika ile topic ambayo unataka kuelezea. Kama ni kuomba kazi, omba kazi. Kama ni kuomba msamaha, omba msamaha. Sawa? Kisha iwe kwa lugha ya Kiarabu ambayo yaeleweka kabisa ile barua. Naam. Kwa hivyo sema la tansa, usisahau annahu la yajuzu lak, haifai an tatakallama an kharij mawdu, uzungumze nje ya topic. Wewe topic yako ni kuomba kazi, enda direct katika zile topic zako za kuomba kazi. Sawa? Tofauti na barua ya kirafiki, nitakuja kuelezea barua ya kirafiki vile iko. Wa an tudli bi ma'lumat la faida, ama mtu aweke maneno ambayo hayana faida kwenye ile barua. Sijui labda hali yako ni vipi, watu wa nyumbani. Barua rasmi, hakuna barua rasmi, uenda direct kwa kile ambacho unachokitaka kuzungumzia. Khamisa, ya tano, uktub, andika isma al-mursal, isma al-mursil wa tawqi, andika jina ismu al-mursil, jina ya yule mwenye kutuma ile barua ambaye ni sender. Andika jina ya yule mwenye kutuma ile barua, wa tawqi, na saini yake. Kwa hivyo kuna jina la yule mwenye kutuma barua, kisha vile vile kuna nini na saini yake. Tamam. Haya, Mfano sasa mimi mfano kama hiyo al mithal almursil Ali Mahmud, mfano mwenye kutuma barua ni Ali Mahmud, wewe utaandika jina lako mwenyewe, uandike Ali Mahmud. Sawa, kisha weka at-tawqi, at-tawqi ni sign, utakuona kwenye mfano vile waweka. Akhiran, mwisho, uktub al-inwan, uandika address, inwan, albarid, email, walhatif na namba ya simu. Kwa hiyo uandika al-inwan, ile address, zile sunduku albarid, zile address, uandika albarid, uandika zile email na alhatif na namba ya simu. Mfano ndio hiyo mithal al-inwan, mimi kuandikia hapo vile iko, kisha albarid, kisha alhatif. Haya, twende katika mfano barua rasmi. Almithalu alawwal, mfano wa kwanza, mimi nitakupatia tu mfano mmoja. Uktub risalatan, andika barua. Uktub risalatan, andika barua. Talabu amal, kutaka kazi. Ila sharkati smint kamuhasib, kutaka kazi ya kwenye kampuni ya sminti kama secretary ama kama accountant. Sawa. Uktub risalatan, andika barua. Talab amal, kutaka kazi. Ila sharkati smint, kwenye kampuni ya smint kama muhasib, kama accountant. Iko na nini? 15 daraja, iko na max 15. Kwa hivyo andika barua kutaka kazi kwenye kampuni ya smint kama uwe mtu wa accountant. Kwa hivyo barua rasmi mara nyingi inakuja kazi, mambo kuomba kazi, mambo kuomba msamaha, mfano katika makampuni, katika shuleni. Barua rasmi inakuja design hiyo mara nyingi, tofauti na barua ya kirafiki. Sasa tumeanza kuandika barua yetu, tukufuata zile step zetu. Jambo la kwanza tusema ni at-tarikh. Nimekuanzia kuandika at-tarikh, tunaona at-tarikh vile iko, mwakuandika tarikh. Sawa, tuko pamoja nafikiri. At-tarikh, sawa. Haya, kisha jambo la pili tukisema makanu shakhs, mahali pa ule mtu wampelekea ile barua wapi. Mimi nikaandika ila mudir sharikati smint, kwa ule kiongozi wa kampuni ya smint. Jambo la pili. Kisha jambo la tatu almawdhu, tusema naandika topic. Topic yangu ni talabu amal, kutaka kazi. Sawa, talabu amal, kutaka kazi. Kisha tukasema katika ile topic chini yako weka nini, wapiga mstari. Mimi nikaweka mstari chini kama unavyoona. Sawa. Haya, kisha baadaye tukaanza kuandika ile barua yetu sasa. Mfano, kisha tukasema sisi waenda direct katika ile nini, katika ile barua yako, nataka ile lengo lako la barua iko ufupisho. Mimi nikaandika wifqan lima ulila fi sahifati alwatan, kulingana vile ilivyotangazwa katika gazeti la nini, la ile Daily Nation, allati tahtawi ala anna sharka tahtaji ila amil, kuwa kampuni inahitajia ila amil, mfanyikazi muttaqin, ambao niko vizuri fi majali hisabat, upande wa accountant. Sawa. Fa inni a'tabiru nafsi muahhilan li hadha al-amal, kwa hivyo mimi najizingatia nafsi yangu kwa mimi niko sawa kwenye hii kazi, ama niko vizuri kwenye hii kazi, ama nastahiki hii kazi. Biwasfi kharij min jamiat Nairobi, kwa sababu kwa sifa yangu mimi nime graduate University ya Nairobi, Nairobi University, kulliyat al-hisabat, college ya accountant wa tijara, na vile vile biashara business, wahasil ala darajat baccalaureate fi hadha al-majal, na nikapata daraja ya degree katika huo upande. Arju an akuna fi mahali dhannikum i'tibarikum, nataraji niwe katika sehemu nzuri ya dhana yenu na kunizingatia vizuri kwenu nyinyi. Kwa hivyo angalia barua, ukiangalia imeandikwa kwa ufupisho kabisa, haihitaji story nyingi, sijui nyumbani kwa vipi, umeshindaje. Ameenda direct katika ile barua ambayo iandika. Kwa hivyo hakikisha barua yako iko kama hivyo, wewe tu direct katika ile barua, haina haja story nyingi, na barua rasmi ni rahisi sana. Kisha baadaye tukasema waandika almursil, jina yule mwenye kutuma barua ambaye ni Muhammad Ali mfano, sawa, Muhammad Ali ama Muhammad yote ile, kama wewe unaitwa Ahmad, unaitwa Muhammad, andika jina lako. Kisha at-tawqi ambao ni sign. Sasa weka ile sign yako at-tawqi ambao ni ile sign sasa waiweka. Kwa hivyo hivyo ndio barua waandika sign, waweka sign yako mwenyewe. Kama unaitwa Muhammad andika sign yako pale, kama ni Ali, kama ni Uthman, ni Aisha, waweka nini? Waweka sign. Lakini hapa kuna kitu kimoja. Hapa kuna kitu kimoja, kama wewe labda mwenye kutuma barua ni mwanamke, utaandika almursilatu, almursilatu, badala ya kuandika almursil utaandika almursilatu. Mfano mimi nitaongeza ta hapa kama unavyoona afwan, mimi nitaandika ta hapa almursilatu, sawa? Kama ni mwanamke, sawa, utaandika almursilatu, mfano Aisha. Kama ni mwanamume utaandika almursil, imeisha hapo almursil, sawa. Kama mwanamume utaandika almursilatu, mwanamke utaandika almursil. Tamam. Hivyo ndio barua rasmi andikwa. Kwa hiyo barua rasmi haina mambo mengi. Barua rasmi huanza na tarehe, Kisha waanza na ule ambao wampeleka ile barua, kisha waandika maudhu, ile topic ile barua, wapiga na mstari chini, kisha unaenda direct katika ile barua yako unataka kuandika, kisha baadaye unaandika almursil, mwenye barua, kisha ni at-tawqi. Kwa hivyo hapo ndo tumeandika barua yetu. Kisha baadaye sasa malizia sasa, baada ya kuandika at-tawqi huko chini, chini yake wamalizia sasa, andika al-inwan hapo address ile, waandika address yenu, kisha albarid, andika email yako, sawa. Kisha rakam hatif, namba ya simu. Kwa hivyo hivyo ndio barua rasmi inaandikwa. Kwa hivyo barua rasmi ndio hivyo yaandikwa, haina mambo mengi. Hiyo ndio barua rasmi. Kwa hivyo nadhani kwa hii video ambayo nimeitengeneza, nadhani kwa wanafunzi wamepata picha fulani ya namna kuandika barua rasmi. Kwa wale walikuwa hujui barua rasmi yaandikwa hivyo kwa njia ya ufupisho na njia rahisi sana, bila kusumbuka na bila kuteseka. Kwa hivyo nafuata tu hizo process vile tumeeleza. Kwa hivyo kwa haya machache nadhani kuwa tumeelewana na tumeeleweka namna ya kuandika barua rasmi. Kwa hiyo biidhnillah pia nitakufundisha namna ya kuandika barua ya kirafiki wakati mwingine insha Allah, kabla ya kuanza mtihani wako wa paper 2 ya ambao unafanya tarehe 29. Kwa hivyo nachoomba tu ndugu mtazamaji, video kama hii kama umeipata imekufikia na huja subscribe katika channel yetu, naomba subscribe kwa sababu kuna mambo mengi nitajaribu kukuelezea mbali na barua rasmi, barua rafiki. Pia napanga kukuelezea mambo ya grammar pia nikuelezee angalau maswali yakija na uweze kujibu maswali kama yale, uweze angalau kupata grade yako nzuri. Kwa hiyo nachoomba usambaze kwa mwenzako, nachoomba usubscribe katika channel yangu, nachoomba upate support yako, nachoomba ulike, ucomment na vile vile ushare. Kwa hivyo kwa haya tumeeleza, twaomba wale watahiniwa, tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala wapasishe katika mtihani wao, na Allah subhanahu wa ta'ala afungulie fahamu zao na akili zao waweze kufaulu vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.